Disemba 31 mwaka 2020, taarifa iliyofika mezani kwetu ikitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu inaeleza kwamba kesi inayowakabili mfanyabiashara James Rugemalira na mmiliki mwenza wa zamani wa kampuni ya IPTL Habinder Seth pamoja na mwanasheria wa IPTL Joseph Makandege, ambao kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, imeahirishwa hadi Januari 14 mwaka 2021 kutokana na hakimu anayesikiliza shauri hilo kuwa likizo. Hakimu anayelisikiliza shauri hilo anaitwa Hakimu Huruma Shaidi. Washtakiwa Seth pamoja na Rugemalira kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo utakatishaji fedha na kusababishia hasara serikali ya dola za Kimarekani zaidi ya milioni 22. Mara ya kwanza walifikishwa mahakamani hapo Juni 19 mwaka 2017 wakidaiwa kuisababishia serikali hasara hiyo, ambapo wanadaiwa walitenda makosa hayo kati ya Novemba mwaka 2013 mnamo Novemba 29 katika benki ya Stanbic tawi la Kati Kinondoni. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Taarifa hii imeandaliwa na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.